Deka, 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 ye ni nani? Hmm? Ye ni nani? Yaani anatufanya mpaka tunaishi bila amani. Yaani kila siku Deka ndo amekuwa watu wa kutusumbua mtaani, watu hatuna amani. Hmm? Ah, mambo gani haya? Mwenyekiti. Ah. Mwenyekiti naye sijui hayupo. Mwenyekiti.
Kwani kuna nini wewe?
Toka nje mwenyekiti, toka nje.
Najua tu ni hao maugomvi yenu.
Shavurugwa hapa, yani kuna mtu anasumbua huku. Ah.
Jana nimetoka kusuluhisha kesi ya mzao. Mtu wake amelala hapa. Wewe tena unavuruga.
Mwenyekiti sikia.
Eh?
Sawa. Deka Deka anatusumbua. Deka boy huyu Deka boy tizi huyu Anatusumbua sisi.
Huyu Deka huyu.
Yaani mimi sina amani sasa. Yaani najikuta sasa yani ah! Mwenyekiti mimi nataka udusuluhishe mimi na yeye kwa kweli. Mimi haiwezekani nashinda bila amani mtaani.
Hebu subiri kwanza. Nakuja. Chukua hichi hapa kiti. Ukiweke pale ili nifuate sheria yangu sasa.
Si. Mwenyekiti bora hata ukae kwenye sheria yako. Yaani umfundishe adabu Deka.
Maana mmenichagua ili niweze kuwatetea.
Ni kweli, ni kweli.
Eh.
So yani boy ndio amekuwa msumbufu mtaani.
Mimi ndio mwenyekiti. Lazima nitatue matatizo yanayoendelea kwa
Na kujua mwenyekiti Chalonze. Yaani Sawa, tumekuchagua ili tutetee.
Yes, ndio mmenichagua. Kwa sitaki kuona mtu wote anatabika kwa huu mtaa.
Ndio sasa tunataka tupate haki sasa.
Mimi ndio mwenyekiti.
Sawa mwenyekiti, ngoja ngoja.
Ngoja kwanza nimpigie huyo Deka boy aje aeleze.
Yaani anatusumbua mtaani, sisi hatuna amani.
Ngoja aje aeleze. Hivyo vihela hela ameanza kupata juzi ndio anaanza kuwanyanyasa wenyewe.
Yaani nakwambia mwenyekiti, hatulali. Yaani kuchukua wanawake za watu yeye.
Yaani kwa sababu sasa hivi kesi zilishazidi. Yaani inatakiwa sasa nianze kuwatoza hela. Inatakiwa nianze kuwatoza hela kabisa maana kesi zilishazidi.
Sasa hapo kwenye hela mwenyekiti, kama vile upewe mshahara. Ngoja mpigie kwanza simu. Mpigie kwanza simu tumsikilize.
Ngoja nimpigie simu. Halo. Hey, nasikia una kesi hapa. Fika mapema kwa mwenyekiti. Yaani nikifumba macho nikafumbua, wewe ulishafika.
Yaani bora kabisa aje.
Hebu subiri kwanza na wewe. Kwani shida ni nini kwanza wewe na Deka?
Tatizo la Deka, sawa? Amenichukulia mke wangu mimi. Umeona?
Ameuchukulia mke?
Yaani anasumbua sana mtaani. Sijui kisa ule mwili wake vihela hela ndio anatusumbua sisi.
Una ushahidi kama amechukua mke wako?
Ushahidi upo, Baki Mzaa yule ndo amemshuhudia.
Ngoja Hebu mpigie na Baki Mzaa aje kwanza.
Mimi Baki Mzaa ndo kaniambia. Ngoja ni message.
Ah, wewe hizo dalili za umaskini, hebu shika kwanza hiyo simu. Ngoja utolee kwanza password. Kwani na tambo. Hilo ndio tatizo, ndio maana mnachukuliwa wake.
Aya, basi basi mwenyekiti, mbona maneno mengi? Sikia nikwambie, sawa? Yaani mimi huyu jamaa Deka boy huyu, mimi ananichanganya sana. Yaani mimi nimemfumania kabisa, yani nikamfumania, nikaamua kumfuata Baki Mzaa nikamwambia bana, njoo njoo mwanangu, mimi kuna jambo haliko sawa.
Mpigie sasa.
Yaani shahidi yangu ni Baki Mzaa kabisa.
Kwa mwenyekiti sasa hapa mmefika.
Sawa. Halo. Hey. Baki Mzaa anakuomba mara moja hapo kwa mwenyekiti. Sasa hivi.
Tena leta ngoja. Kabla sijafumbua macho wewe ushafika, sawa? Eh.
Yaani anakuja sasa hivi.
Mimi ndio mwenyekiti hapa.
Mwenyekiti, yani hapa mimi najua kabisa tumefika. Yaani mimi najua hapa kila Yaani mwenyekiti.
Mimi ndio mwenyekiti. Hata ulizia hapa.
Oh. Liverpool amenichania.
Deka boy huyu ndio amekuwa chama sasa.
Amenichania Liverpool.
Mwenyekiti Chalonze, mimi nakufuata na mimi nakuamini wewe kama unaweza kutuweka sawa.
Oh, nimebeti 15,000. 15,000 yenyewe nimepata kwa shida, nimepata kwa kukaba. Sasa mwisho wa siku inakuja unichanie.
Yaani Baki Mzawa bana
Na ule mtu yaani wewe walitaka.
Shit. Unipika umbea bana. Sawa.
Kaombea gani unakata?
Inaonekana mna faidi.
Ufaidi nini?
Hivi ulipokuwa na nani na mke wa Baki Mzawa, ulimfanyaje? Maana kulala naye usiku mzima bana.
Unasikia?
Nyewe mna faidi.
Yaani cha kwanza ni ukiitwa mwenyekiti, lazima kwanza ukune kitambi kidogo.
Ah, see.
Yaani ukiwa mwenyekiti tu ukakaa ndani ya miezi 2 lazima kitambi kiote.
Kwa sababu ya hayo marupurupu.
Yaani mke wa Baki Mzawa yule.
Eh.
Unasikia? Yaani yule mke yule ni hatari.
Na mimi mnanitamanisha sasa na mimi nigombee wenyekiti sasa.
Ila sasa usiende kumwambia Baki Mzawa, maana wewe wewe.
Ah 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 ah. Baki Mzawa yule ni rafiki yangu lakini siwezi nikamwambia.
Yule mke wake ni fundi wa midawangulo.
Ah, see.
Sawa?
Yaani Baki Mzawa kuna wakati anasema kwake, oh, maana mimi kimke changu akinionyesha chochote kile, jamaa ni gogo kitandani.
Yule pale.
Kumbe akiwa kwa wengine ni fundi.
Hatari. Baki Mzawa na Deka Boy.
Na Deka Boy. Tena Deka Boy ndo wa kwanza. Yaani Deka Boy mimi ndo namwanzia.
Yaani maana hapa hadi kichwa kinaniuma.
Kwa sababu huyo amekuwa msumbufu sana hapa mtaani.
Oh, faza. Faza. Unajua mimi nakurespect sana mzee wangu.
Ila kwa zingo njela kwa mashelo unaletea mzee wangu mimi nitakuvunjia heshima.
Tatizo nyie watoto bangi sana nyie.
Oa bangi nini wewe mzee?
Nakwambia punguza hiyo mihadarati ya usikii.
Osha kunishuhudia mimi navuta bangi. Yaani mimi Liverpool imenichania. Bado mnanitia makelele hapa mimi na stress. Yaani niko ndani mnanipigia makelele. Oa faza.
Yaani mimi hapa nipo kwenye kazi yangu nasema kupigia makelele.
Oa kazi gani hiyo kila siku misala?
Yaani tatizo nyie watoto nyie mmesha
Tena
Blaza, kuwa na heshima basi.
vurugwa.
afu wewe tulia. Tulia hivyo hivyo afu faza.
Ah, basi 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 basi.
Faza raundi hii ugombe wenye kiti. Juzi amekuja mke wa baki mzaa. Badili na ile kitandani mkanalaza chini. Oa faza kusema kweli ile nimemind. Nasikia tumiliwa kitandani mimi sielewi. Oa faza.
Hiyo ndio kazi ya wenyekiti wewe.
Ah, afu we jamaa sikia.
Eh.
Nikiingia ndani nikitoka nisikukute mzee. Mnanipigia kelele.
Ni amani.
Oa, oa, oa we jamaa. We jamaa.
Hizo ni bangi hizo.
Oa faza sikia.
Hizo ni bangi.
Faza mimi nakuheshimu sana mzee wangu. Sitaki nikuvunjie heshima.
Takufukuza ulishakuwa eti.
Ah?
Unaweza kujitegemea sasa hivi.
Au sio?
Hadi unaweza kumjibu hivyo baba yako.
Ah,
Mwenyekiti.
Kwanza uniombee nipite tena kwenye uchaguzi wa mwaka kesho wa wenyekiti.
sema nini mzee? Basi hata sauti basi.
Utakuwa unakula nini wewe?
Eh?
Utakuwa unakula nini?
Ni kweli.
Oa mzee wangu basi yaishe, yaishe.
Haya, nenda huko
Yaani kimtu
Bila
ndani.
kizima lakini bado kinaishi kwa baba.
wewe mimi siwezi mzee wangu, bila wewe siwezi, siwezi.
Haya, nenda huko ndani sasa.
Basi pasema punguzeni sauti.
Ukifukuze maana kimezidi na chenyewe nani?
Yaani mmezidisha sauti kelele mnanichanganya mzee wangu.
Haya, nenda huko acha kubeti wewe.
Blaza nenda basi tuna maongezi.
Au sio mzee wangu? Sema mimi kubeti ndo kunaniweka town hapa. Kuna wakati nikibeti nikishinda unalalia oh kaka sina kaka.
Umbavu babako ndo anakuweka mjini, unasema kubeti ndo kunakuweka mjini.
Mimi ndo nakuweka mjini.
Au sio? Afu wewe jamaa, hizo nywele zako kama bangi nitachukua nifikie.
Hebu ingia huko.
Wewe nenda bana.
Nitachukua nifikie.
Unitishi, niko na babako hapa unitishi.
Wewe.
Wewe.
Mwenyekiti, kumbe unafuga na wewe watoto wa mabangi.
Yaani hivi mitoto ni shida, ni shida.
Mtoto bish. Yaani changamoto.
Tuwasubiri hao hapo tupate suluhisho. Ya. Wewe.
Ah, baki.
Samanini.
Acha vurugu una mtu wako mtoto.
Samanini ndugu zangu.
Tuweka hapa.
Nimewaweka sana sana. Nilikuwa nimeenda kumwangalizia mke wangu Kijola.
Yaani nilikwambia ufike hapa. Yaani ufike hapa. Nikishafumbua macho. Sasa nishafumbua macho hadi nimetema mate yamekauka.
Samahani mwenyekiti, usinipe adhabu yoyote.
Wewe.
Ah, sikia. Mwenyekiti, twende kwenye lengo.
Ni kwema.
Tatizo hizi kazi zako za kukata mkaa ndo zinakuasili.
Huu ni sahihi. Unaona ukimwangalia kwanza, wewe unaona mpaka amenunua hii kofia ni ya nini?
Ndio angalia hili koti, hili koti.
Kwa ajili ya kukatia mkaa. Oh, tuachane na hayo.
Wewe unaweza kumnunulia mke wako kijola afu wewe ukashindwa kujinunulia nguo.
Mwenyekiti, tuachane nayo, usiingilia
Mwenyekiti.
Haya sawa.
familia yangu. We ni mviti tu kama viti wengine.
Sawa sawa.
Uweze ukaingilia masuala ya familia yangu.
Mimi ni mwenyekiti nitakuweka jela.
Oh, angalia mwanangu, sijui kaozea kule.
Nitakuweka jela.
Oa, anaingiaje familia yangu?
Oh, sikia, sikia mwenyekiti.
Huu ni mvinti nini?
Ah, sikia mwanangu, sikia, usiwe fangasi mwanangu. Tutagombana sasa hivi hapa kwa mwenyekiti. Hebu sikia sasa. Mwenyekiti, tuendelee na ile swala letu.
Ehe.
Huyu jamaa ndo alikuwa shahidi yangu.
Huyu ndo amesha
Mimi ndo yani nilipoona tukio, huyu ndo alikuwa wa kwanza kumuita. Akaja akaona tukio.
hivi mke wa huyu amemfanyeje?
Deka yule ametoka na mwanamke wa huyu.
Umeona sasa?
Anamuonea sana kisa vijisenti alivyo navyo. Deka ni mvinti mwenyekiti, mwazibu.
Hebu subiri kwanza nimpigie tena aje hapa.
Yani aisee.
Na akichelewa leo namlaza kule.
Mpigie, mpigie. Mpigie babangu.
Yaani Udeka anasumbua ujue.
Masaa 7. Ngoja nimpigie.
Umefanya vizuri. Hii ni sheria.
Hii ni sheria, ndio maana nikasema nikimbilia kwa mwenyekiti na
Na
Halo.
wewe usiniambia kwamba mke wako alikuwa nani?
Halo.
Nikimbia hapa.
mke wangu alilala kwa mwenyekiti.
Nimekwambia ufike mapema hapa, mbona hujafika?
Mke wako alilala kwa mwenyekiti. Oh.
Akamchemshia na chai.
Uenda kufanya kitu kibaya wewe. Unamjua mwenyekiti wewe? Haya sawa. Nakupa dakika 2.
Deka na dharau sana.
Anadharau.
Deka na dharau, Deka na dharau
Hizi dharau zake sasa leo zitaisha.
Mwenyekiti, mimi nakuamini.
sana.
Hawezi akala mwanamke wa kilulume.
Yaani mwanangu kwanza mimi inaniuma.
Kwa nini?
Yaani mimi mwanangu nini?
Yaani kirurume nikikuangalia tena kuonea huruma isee. Tafuta hela ndugu yangu.
Yaani mwenyekiti sikia, zile hizo sio hela. Kwani mwanamke wangu ni mzuri, lakini yule Deka ndo tabia zake. Hata kama awe mbaya, anapita naye. Awe mzuri, anapita naye. Yaani mimi sijui tatizo langu ni nini.
Hivi mwenyekiti, kuna nyimbo kabisa inaimba dunia tunapita, kila kitu kitabakia. Haijui ni vya
Huyu
Nyie naweza kuajiri nyie mko madensa wangu hapa.
duniani.
Si ndio?
Ah. Oa.
Kwa mwenyekiti wewe.
Kaa chini kwanza.
Hebu subiri kwanza niweke kwanza nani? Simu kwanza.
Yaani haya sawa
Alafu narudi.
Mwenyekiti.
mwenyekiti.
Mimi sikufiche katika vitu ambavyo umecheza ni kuja kwa mwenyekiti.
Yaani mwana Deka anatuonea sana.
Deka anatuonea.
Ananiona hapa ndo kimbilio.
Hamna pengine.
Deka yani ndo
Vipi brother?
Pigia simu sasa hivi. Mwenyekiti.
Ah.
Swala la sikia.
Deka, Deka, Deka.
Maelekezo kwa.
Mwenyekiti huyu hapo, na mwenyekiti ndio sheria ya kwanza.
Ah, amefika.
Mwenyekiti ana
Ah, Deka.
Haya nyote kwanza chini.
serikali.
Chini.
Deka.
Mwenyekiti kwa.
Subiri kwanza.
Tumsikilize kwanza mwenyekiti, sio ni pokee.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Mwenyekiti.
Udeka vipi?
Ngoja kwanza sikiliza.
Yaani utake na mke wangu hapo
Kwa
Sikiliza,
mkwaje?
mimi kwanza kama mwenyekiti huyo hapo.
sikiliza. Kwanza kwa nini unatoka na wake za watu?
Naka kwamba inatokana na sasa.
Huyu hapo umemkuta nyumbani.
Mke wangu mimi.
Huyu hana mke huyu.
Unabisha mwenyekiti. Ngoja kwanza nikuitie jeuri yako. Mwanangu MP. Wewe mwanangu MP. Wewe mibangi wewe.
Huyo hapa anakuja tu kwamba yeye tena mwanao na nini.
Oh, faza shida nini?
Huyu hapa ananiletea jeuri huyu.
Nani?
Huyu hapa.
Nani analeta jeuri kwenye maya?
Huyu.
Sasa
Huyu hapa.
Wewe ndo mwenyekiti.
Dogo kwanza
wewe
Nani analeta?
mkaa chini kwanza.
wewe Deka
Huyu hapa ananiletea
Oa,
umenichukulia mke wangu
jeuri.
oa, oa, subiri kwanza ase.
alafu mambo gani tena?
Oh, dogo kausha kwanza.
Oa, faza. Hem, nifunulie kitabu kwa sababu wewe ni mwenyekiti.
Dogo kausha.
Kuna nini hapo?
Huyu hapa. Huyu hapa amekuja hapa anashindwa kusikiliza maelezo ya mwenyekiti.
Eh. Anashindwa kukuheshimu wewe mzee.
Eh.
Mimi nakunyenyekea faza.
Blaze, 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 blaze.
Usioniheshimu mimi, uje kuheshimu Mama Samia.
Unasikia? Yaani huyu anadharau mpaka serikali.
Wasema nini?
Yaani
Oa, sikia, mimi sina tantalinta nyingi. Afu mimi ndo mtu wa kwanza kukatia kucha nani? Unajua hii inaitwaje? Hii mkasi.
Ah, dogo atakuzingua dogo mjomba dogo kausha.
Oa, sikia, oa bro. Oa bro, wewe unatakaje?
Dogo kausha. Nini kwani?
Unawezaje kuleta vurugu kwenye maya yangu?
Dogo.
Oa, sikia hizi nyama brother. Oa, afu mimi siogopagi nyama tu. Ili tumbo bro, vipi? Oa, sikia kwanza, tulia mwanangu, wewe nini?
Ya.
Unaleta maya, yani unaleta vurugu kwenye maya mwenyekiti.
Kwa dogo, dogo ajifanya kota.
Oa, unamchukuliaje faza? Oa, oa,
baba yako anamshusha passport.
Kwa dogo ajifanya kota.
oa, unamchukuliaje faza? Oa bro.
Baba yako anamshusha passport.
Oa. Oa, unamchukuliaje faza wewe?
Ah, dogo bado mdogo
Oa.
Eh.
Oa, oa, oa.
dogo nataka nivae shati mchana manyama.
Oa tulia, oa tulia, tulia, oa tulia mwanangu. Oa tulia, oa chini, oa chini mwanangu.
Wasikia sasa, eh.
Oa chini.
Mwenyekiti, mimi huyu mtindo
Oa chini.
Haya,
amenichukulia.
Oa tulia. Ah, chini.
unakubali hapo ukubali?
Oa chini. Oa chini mzee, oa oa, oa chini
Nini?
Oa.
mwanangu, oa vipi?
Kisu mwanangu hicho mwanangu.
Mwenyekiti
Oa tulia.
Haya, chini chini
anakushusha chini janja.
Ah, tulia, tulia.
chini chini.
Oa tulia, tulia usishike.
Unajifanya mkindi.
Haya, kaa chini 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 chini.
Usishike tura. Wewe unahitaji oa faza, unamalizana naye au sio?
Eh.
Yani swala kaingia mbugani kwa nani kwa simba. Oa sasa sikia mzee.
Yes.
Wewe mbona hata mavurugo hapa shida nini?
Kwa kama vipi kaisha leo.
Oa sikia, mimi nachukua zifa faza mimi.
Wa mwenyekiti, mwenyekiti kamoja tu.
Oa wewe sikia.
Ah, huyu hapa amenichukulia mke.
Oa wewe.
Wewe sio nani?
Au sio? Oa wewe tulia. Huyo amekuja kwangu acha nimalizane naye. Wewe unaweza kacheza. Wewe unaweza kacheza. Oa wewe mshamba sikia. Mbona vurugu kwenye maa za watu? Afu kwa nini unatoka na wake za watu mzee? Oa mimi mwenyewe muuni ila sitoki na wake za watu naogopa. Wewe shida nini mwanangu? Afu ogopa kuna malazi mzee. Wewe unawezaje kumwamini mke wa mtu wewe? Mbona bado kijana wewe unaweza kupambana. Oa tafuta mke wewe mzee. Wewe vipi? Achana na kuzini, achana unapata faida gani? Wewe unapata faida gani? Kila siku watu wanakulalamikia unadhani utafanikiwa wewe.
Oa bana mimi nishacheza sana mwanangu.
Oa.
Mbona matatalita kibao?
Oa nimekwambia cheza mwanangu. Ah?
Wewe umeniambia nicheze.
Kwa hivyo ndio wanavyocheza.
Wewe umeniambiaje sasa?
Oa, naona tango njema. Oa.
Hebu mwanangu njoo hapa, njoo hapa.
Shapinda.
Haya, na wewe kaa chini.
Oa, subiri oa mzee oa wetu.
Kaa chini.
Tura chini.
Kaa chini. Kaa chini.
Tulia. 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 Tulia hivyo hivyo mkubwa tulia.
Ngoja nikupe ushauri kijana wangu.
Tulia.
Unasikia? Sisi mimi hapa ni mzee.
Champagne.
Sio kwamba sijapitia wewe kijana umeopitia. Unasikia? Cha msingi wewe hapa ni kijana.
Mwelimishe huyu. Mwambie.
Umeona? Unaweza kupata mke mzuri tu na ukaishi naye ndani.
Mbaya.
Umeona? Ni wenyewe mlikuwa naishi na mke, sema tu alinitoka. Ndio maana nimebaki hapa na kijana wangu. Uone mbegu yangu hiyo.
Oa. Tunafanana copyright.
Huyu mwanangu mzee mwanangu.
Mtoto wangu huyu.
Ufasa mzee, kwa unapoleta tatalinta hapo unazingua.
Kwa sasa cha msingi
Yeah.
Da.
inatakiwa tulia.
Huyu mzee.
Kwa kuwa biashara zako zinaenda fresh.
Faza huyu.
Yes.
Umeona? Inatakiwa utafute mke, ufunge ndoa, uje kwa mwenyekiti nikuandikie barua kwamba hii ni ndoa halali, sawa?
Nimekuelewa mzee wangu.
Ehe, ili uje upate mke wako.
Ila samahani mzee, kama kijana wako.
Eh? Kijana wangu huyu mimi.
Oa mzee, oa sikia babu. Haina haja mpaka nikuletee kadi ziko ndani mwanangu. Wewe leo oa mimi mtoto wake fresh. Usione kwa kuwa mzee wangu mfupi, mimi mrefu mwanangu kajua labda nini mzee anaweza kuwa na mtoto kama mimi.
Mzee,
Oa huyu mzee wangu mwanangu.
nisamehe sana mzee wangu.
Eh, ngoja kufanya tafuta mke wako uoe.
Sema nini? Oa, oa.
Nimekuelewa mzee wangu.
Eh.
Tuko pamoja sana.
Sema nini faza?
Ndio.
Faza, unajua mimi sheria yangu, unajua kaida yangu mimi, wageni akija, waga nawasindikiza.
Nimekuelewa sana.
Na unajua kabisa nikienda kule nikiwasindikiza lazima nipate na chochote kitu. Tunataka kawa jioni. Oa mwanangu, kusindikiza.
Fresh mwanangu.